اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي تقدست عن الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، نبي سلم عليه الحجر ونبع الماء من بين أصبعيه صلى الله وملائكته والصالحون من عباده، كما وحد ربه وعرف به ودعا إليه. اللهم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye hafanani na yoyote katika viumbe, Mwenyezi Mungu ambaye aliumba viumbe vikautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mmoja, hana mshirika na hakuna yeyote anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Muhammadi ni mja wake pia mjumbe wake, mtume ambaye ni wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimwingie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu, tuko tunasoma moja katika wahiaini, wahi mbili. Qur'ani ndio wahi wa kwanza, kisha hadithi za mtume ni wahi wa pili. Vyote ni wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tushikamane navyo, hasa kwenye sunna alizungumza moja kwa moja, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho atakupeni mtume chukueni, na amri hiyo ni ya lazima. Wal amru lilwujubi inda al-usuliyin illa idha sarafa musarrif. Amri ikitajwa inakuwa ni lazima kwa watu wa usul, labda pache kitu ambacho kitaitwa kwenye amri kiingize katika hali ya kupendeza. Ndugu zangu, tunasoma wahi huyu ambao ni wahi sunni, wahi wa kisunna. Huyu wahi unapotufikisha moja kwa moja karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul hadithi humu ahlun nabiyya, watu wanaosoma huyu wahi ndio watu wa Mtume. Kwa ndugu zangu, yapo mafunzo mengi, mafunzo mengi ya Kiislamu yalipitiaga kwenye sunna. Ukiipuuza sunna na ukaiweka katika sathul muhmalat, Uislamu unakwisha. Ndio maana mtunzi wa kitabu akasema Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Waislamu, kitabu ambacho tunakisoma mnakiona Tuhfatu al-Mutazahid, ambacho Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid, ni kitabu kizuri ambacho ni lilhafidh Ibn al-Mundhir. Mtunzi alikitunga ni Ustaz Dr. Abdurrazzaq al-Badri. Huyu ni mwalimu wetu chuo kikuu cha Madina ambaye ana uslubu mzuri wa kusomesha watu na maneno yake yanakwenda yanalenga nyakati zetu hizi. Anasema qauluhu warawa Masruq, alipokea Masruq. Masruq ni mmoja katika mfasiri, katika watunzi wa tafsiri na watu wake ambao walikuwa ni madhabi. Huyu ana tafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia katika ilmu hadithi alikuwa yuko karibu sana. Qala, alisema qultu li Aisha, nilimuuliza Aisha. Yani tabi anamuuliza sahaba. Sahaba ni yule ambaye alimuona mtume akamwamini akafa Muislamu. Na Aisha ukitaja maswahaba ni katika maswahaba wakubwa wakubwa, bali kauli zao ni hoja katika jamahirul fuqaha, ni hoja. Waislamu, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingi inapatikana hapa kwa Aisha. Ibn al-Qayyim katika kitabu Ighathatul Lahfan alionyesha kuwa ni katika watu sita waliopokea hadithi nyingi mno Aisha radhiallahu anha.
Ambaye Aisha ni baba yake ni Siddiq. Walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa unampenda nani? Akasema Aisha. Na ni kawaida, lazima aseme Aisha, walitegemea aseme nani? Wakamuuliza mina rijal, kwa wanaume, akamwambia abuha, baba yake ambaye ni Siddiq, Abu Bakr ni Siddiq. Ampenda baba yake katika wanaume. Limakanati inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na nafasi kubwa Abu Bakr Siddiq. Mnafahamu bora na mema aliyoyatenda katika Uislamu. Kisha akazaa mtoto, ndiyo Aisha huyo, ambaye huyo mtoto kaolewa na Mtume na kapata mtu bora baada ya mitume na manabii. Katoka katika mtu ametoka kwenye mgogo bora baada ya mitume na manabii, Siddiq, Abu Bakr Siddiq. Waislamu, Masruq anamwambia qultu li Aisha, nilimwambia Aisha, ayul amali ahabbu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, unaambie matendo ambayo alikuwa akiyapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat, akasema Aisha. Ningependa tu kukumbusha Waislamu, maswahaba wana nafasi kubwa katika dini, bali Mwenyezi Mungu alitutaka tuwafuate katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani tuyafuate. La kwanza ni Qur'ani, mnafahamu. La pili Sunna Mtume Muhammad. La tatu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nataka kujua matendo aliyopenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yapi? Na huwezi ukauliza kama wewe utakuwa uko juu ya mwenye kuuliza. Kila anayeuliza anataka ima aulize kwa kutaka wengine wafahamu au aulize kwa kutaka yeye mwenyewe afahamu. Inawezekana ndio. Jibril alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mal Islam, akhbirna an islam, niambie kuhusu Islam. Akamwambia Uislamu ni kadha wa kadha wa kadha. Niambie kuhusu imani, akamwambia Uislamu ni kadha wa kadha. Hivi Jibril alikuwa hajui? Alikuwa anajua, lakini alitaka wale ambao waliomzunguka Mtume, man haulahu wajue. Hadithi Jibril. Ndugu zangu, hapa aliuliza anataka wengine wajue, na kuna wanaouliza kwa sababu wajue wao wajue. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unaweka kitu ardhini kitafanya ufisadi na damu kitamwaga. Walitaka wajue, Mwenyezi Mungu akawajibu. Na tendo ambalo anaipenda Mtume, la shaka na Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anaipenda. Qalat, akasema ad-daimu, kitendo ambacho ni cha kudumu. Sio ukafanya kitendo ukasali witri kisha kesho uswali. Huu ni mchezo huyu. Waislamu tufanye vitendo hata kama vitakuwa vidogo, adwamuha, vidumu vidumu. Qultu fa ayu al-layl kana yaqum, nikauliza usiku ambao alikuwa anasimama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anataka ujue usiku ambao alikuwa anasimama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anamuuliza sahaba, tabi anamuuliza sahaba. Ndio maana hakuna mtu ambaye atamfikia sahaba baada ya mitume na manabii. Niliwahi kuambieni hapa kuwa kuna mtu aliwahi kumkosoa sahaba. Aisha akasimama akatizama akasema, kwa kweli dunia imekwisha, wewe unamkosoa sahaba. Kisha akatoa maneno yake katika vitabu vya usuli Raudha tu. Kitabu cha Raudha kinasema wakati wanamnukulu alisema, innaka mithlu farruj, wewe ni kama kajogoo kanajifunza kuwika. Samia dia kataswihu faswaha lisiyahatiha, kakawa kame wika kwa sababu kalisikia jogoo zinawika. Kwa tabi hawezi kuwa sawa na sahaba. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora baada ya mitume na manabii. Nao masahaba wote ambao mnaosikia wanaongozwa na Siddiq. Hata Umar alikuwa alipambana naye, msioni hivyo, hakumwacha Siddiq, alipambana naye kweli kweli amfikie, lakini dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
Kisa baada ya kufa alisema hivi, unakufa sasa, acha nifanye ili nikufikie. Umenisikia vizuri? Sasa kufa, acha sasa nifanye, maana amali zake zimefika mwisho, acha nifanye sasa, nitumike sasa nimfikie. Akaenda akachukua kazi za Abubakar Siddiq zote akazikusanya, akawa anazifanya. Lakini Siddiq kabla ya kufa alimwambia kuna mzee mmoja hawamjui, ni kipofu, mimi naendaga kumlisha, wewe unaenda kumlisha, unasikia? Na alikuwa anamlisha kaka yake. Na hapa ndipo mjue lazima tuheshimiane. Huyu ni mkubwa wako, mheshimu. Sio lazima awe mmetoka tumbo moja baba na mama. Bado. Akisema kaa kimya, unasikilizia. Kaambia wewe unakuwa ni kifo una maana. Siddiq wanasema alikula sumu yeye na tabibu maarufu, tabibu al-Arabi Ibn Kild. Alikula sumu akahisi kuwa na ule tabibu ule daktari alimwambia akalna sumu ana sana kamili, tumekula sumu ya mwaka mzima. Na siku aliyokufa Siddiq ndio siku alikufa ule jamaa. Haya ni maneno ya Ibn Asakir katika tarikhi anazungumza, nimenukulu, ukiniomba aya na hadithi sina, lakini niliyaona kwenye kitabu. Wengine wakasema iktasala yawm al-barid, alikoga siku ya baridi sana, ikamuingia ikaweza kumfikia nafasi ambapo hana tena uwezo wa kuishi. Thumma istakhlaf, kisha akaomba Waislamu wamchukue Umar radhiallahu anhu, akamwachia zile kazi zote atazifanya sawa. Akafa Siddiq, akazikwa kwenye chumba cha mwanaye Aisha. Kwa hiyo Umar anaanza kazi sasa. Kama anaanza kazi, akaenda kwa maskini akamlisha. Ule maskini akashtukia, amata sahibu, rafiki yako amekufa. Wewe umejua alikuwa ananitolea mbegu, huko ananipa tende zilikuwa na mbegu, mchokesha. Alilia sana Umar bin Khattab akamwambia, unanishinda na umeshakufa. Umeshakufa. Kwa Mtume wakati anaulizwa unampenda nani, alisema Aisha. Kama mina rijali, kwa wanamume akasema Abuha Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo anamwambia Aisha, Aisha anamjibu sasa muulizaji adaimu. Sawa, matendo ya kudumu, hakikisha unafanya tendo limoja, kama ni 50 50 kwa kila siku, uzitoage mpaka siku nakufa. Unasikia vizuri? Uko na 500 utakuwa natoa 50 50 50 mpaka siku nakufa. Kama ni 500 uitoe 500 kila siku kila siku mpaka siku nakufa. Unasikia vizuri? Umenielewa? Adaim. Katika hadithi nyingine, riwaya nyingine anasema alikuwa anapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adwamuha wa in qall, ibada zenye kudumu hata kama ni chache. Najua kuna watu wanafanya ibada afu wanakimbia, wanapotea. Vipi mimi niko na kazi zangu? Kazi na nini? Wapi na wapi? Na hakuna ibada ngumu kama darasa sasa. Sasa linataka kuja ibilisi anafika na wewe tena mbovu zinakuuma. Unasikia sikia kama unataka kufa kufa hivyo. Mnaona matatizo. Waulizeni watu wa darasa, unasikia kama kichefuchefu, unasikia baridi, unasikia kama miguu inakataa. Ni vitu gani leo? Unaona? Ukifika kwenye darasa anakimbia. Kwa nini? Ili akate ule uhusiano. Adwamu hawa in qal. Yani adaimu, ibada ya kudumu. Qultu fa ayu al-layli kana yaqum. Nataka niulize pia usiku aliokuwa akiusimama ni upi? Nataka tujue usiku kana yaqum, alikuwa anasimama huyo usiku ulikuwa ni usiku gani? Waislamu, usiku unafahamika ndio zamanu raha, nyakati za kupumzika, na mwili unakupeleka upumzike, ndio usiku. Sawa? Mwenyezi Mungu amesema ja'alna al-laila libasa ay rahatan li abdani, nimefanya usiku uwe ni mapumziko wa viwiliwili vyenu. Lakini kuna watu hawataki kulala usiku. Mimi sijui watu nini nini.
Usiku ukifika yote yamekwisha. Unalala kisha unaamka kuswali. Kuna wengine ndio wanazerera, wengine ndio wanaingia nini? Simu. Unaingia msimu usiku uko na umri kama huyu, wote toka nani? Lala mapema, uamke mapema ukatafute pesa. Waislamu, qalat Aisha sasa akajibu. Wamemuuliza kuhusu usiku. Ibada walimuuliza ibada aliyo anaipenda Mtume, akasema ni ile ya kudumu. Wakamuuliza sasa usiku, akasema Aisha anasema idha samia swarikh, usiku ambao ulikuwa akihudumu ni usiku akisikia jogoo anaanza kuwika. Swarikh ni jogoo. Jogoo ana nafasi kubwa katika Uislamu, mpaka Mtume amesema mkisikia anawika amefanya nini? Amefanya ameona malaika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhadithu sahih. Na mkisikia Swahili, Swahili ni nini ya punda, anakuwa ameona shetani kweli kweli. Mmenielewa vizuri? Anakuwa ameona shetani. Na zote ni hadithi wa hiya sahiha, zote ziko sahihi, hazina shida. Kwa ndugu zangu, jogoo ana maana kubwa na ana tafsiri hata kwenye ndoto na kwenye maisha ya binadamu. Kwenye ndoto na kwenye maisha ya binadamu ana nafasi kubwa. Yaqulun inna amira almu'minin, katika kitabu Mausua ya Imamu Suyuti, inna amira almu'minin raa dikan, aliona jogoo yanquluhu, anamdonoa donoa katika tumbo. Hakuwa anajua kila mtu ana fani yake ambayo anaijua zaidi kuliko mwingine. Yeye ya ndoto alikuwa hajui. Akaenda akauliza, jamani, pana mtu ambaye muabbir ndio mwenye kutafsiri ndoto, na mnajua kama ndoto Mwenyezi Mungu alizikubali katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, lahumul bushra fil hayati dunya, wana ndoto za kweli katika maisha ya dunia. Ndoto zinatafsirika. Lakini hapa kwetu tumevifunga kwa sababu unafikiri unageuka mchawi. Watu wanakuja wanakuletea vitu na nini, unageuka mchawi kweli kweli. Unajua kuna kitu kikiacha unakwenda moja kwa moja, kikianza kidogo kidogo unakwenda. Na Muislamu raa dikan yankuruhu, aliona diki anamdonoa kwenye tumbo, yani jogoo. Akamwambia watu, jamani, tafsiri, akamwambia hadha abdun, huyo ni mja esclave, atakupiga upanga tumboni. Hilo muumini kusema esclave anapiga mimi upanga tumboni, akamwambia ndio. Sasa pita wapi? Mnajua Umar ibn Khattab katika hiyo hiyo mausua kisi walimuonesha kama alikuwa tawilu qama, alikuwa mrefu tena mwili sio kama akaka mwili kama alikuwa yuko amejaa. Wanasema alikuwa akipanda punda miguu inafika pale chini. Sasa unasikia kama alikuwa ni mtu mashallah, Mwenyezi Mungu atahu Allahu albastatan fil jismi wakadhalika wal ilm. Hatapita wapi? Basi tuliacha kaliacha. Lakini ilionekana Abu Lu'lu al-Majusi alimpiga, alimgoja ana swala. Maana kwenye swala utatumia. Akampiga upanga. Mara ngapi akawa ameshuka, na kushuka moja kwa moja kama sisi. Alingoja imamu mwingine aje. Akampisha ndio akampiga. Waislamu, ikawa ni tafsiri ya nini ya jogoo. Na katika ilmu lugha, katika adab, kuna mwalimu kana mutaannitan, yani mwalimu alikuwa anapenda kuzungumza lugha ya mbali. Mnajua kuna lugha mtu anazungumza kama ni mtu hodari sana, anazungumzaga maneno ambayo kuyafahamu ni vigumu. Ni mfano mzee wangu, baba yangu mzee Kasesa, akiamua kuzungumza Kiswahili tunasumbukaga kweli. Na siku alituandikia kadi akatuambia tupelekeni, tuka Tulikuwa tunatizama amesema, alikuwa anatuambia nini lile neno ya Rabbi, rasmu ya akidi. Kumbe dokta alitaka kumaanisha nini? Sio wenyewe watu wale, kumbe ndo alima inavyoitwa. Wale ni shuara, ni watunzi wa mashairi, wanajua lugha ya Kiswahili jinsi ilivyo, wanafahamu. Kwa hiyo wale wakitumia ile maneno si hatutafahamu, hatutofahamu. Kwa hiyo alikuwa anatumia maneno ya zamani zamani, wanaitaka kalimatu mahjura, maneno ya zamani. Akatumia neno huyu adibu akamwambia kijana wake, anamwambia kijana wake sasa, yani ghulam, kijana ambaye anaishi naye kama mfanya kazi, akamwambia kijana wangu, asaqati al-atarif, mama na al-atarif ya bunai, atarif, asaqati al-atarif, atarif ni jogoo, jamu itrif. Asaqati al-atarif, yani jogoo ameshawika ya kujua. Ule kijana akatizama. Sasa mzee mbona anatumia maneno makali makali? Akaona sasa mzee nikimwambia sikuelewa ni shida. Mnajua alisemaje? Akamwambia zaqfailam. Unajua elimu ya adabu ina mambo ya ajabu sana. Zaqfailam. Ule mzee akatizama akasema sasa mama na zaqfailam. Akamwambia wama maana saqati la taarif. Zaqfailam sio Kiarabu. Lakini yule kijana alisema tu ili mzee amuulize na yeye amuulize. Mzee akakaa akamwambia mama na zaqfailam. Na yeye akamwambia mama na asaqati la taarif. Akamwambia nilikuwa nakusudia jogoo ameshaamka. Akamwambia na mimi nilikuwa nakusudia lamma ba'd, bado hazijawika. Lakini hili neno zaqfailam sio la Kiarabu. Ni yule kijana alilibuni ili mzee amuulize na yeye afikia anamuuliza. Kwa ndugu zangu Waislamu, anasema mtunzi wa kitabu As-Sarikh, yani jogoo anapowika ndio swala ya mtume inaanza. Ina maana usiku wa mwisho. Usiku wa mwisho. Hapo wanasema sarikh adik. Sarikh maana yake ni dik, ni jogoo. Jogoo. Na kanuni jogoo hawezi akaishi nje ya nyumbani kwao. Huyo hawezi kuwa jogoo, atalika tu. Anaishi nyumbani kwao. Kwa hiyo amesema hadha sual min Masruq. Hili swali ni kutoka kwa Masruq ambaye ni mmoja katika matabi'i. Nyakati zina maana, yani nyakati zina majina. Wakati wa mtume unaitwa ni asru nubuwa, wakati wa utume aliufanya ni miaka 23. Hapakuwa yoyote anaingiza chochote kile, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana walikuwa wakitaka kusema wanamuuliza ni wahi, kimya, anamwambia ni wahi, kimya. Ni fikra yako, anamwambia ni fikra. Ah, mzee badilisha. Umenisikia vizuri? In kana hadha huwa alwahyu, kama hii ni wahi, famdi haythu ma amaraka Allah, fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuambia. Lakini ikiwa ni ghairu dhalika, kinyume cha hiyo, inakuwa ni fikra, tuchukue mbadala. Kwa alikuja asru nubuwa, nyakati za utume zilichukua miaka 23, mnajua. Kisha khilafa ilichukua miaka 30. Iliisha na mwaka wa 39 kwa utawala, baada ya kuchukua utawala Muawiya mwaka wa 40. Hii inaitwa khilafa, khilafatu nubuwa baadi 30 aman thumma al-mulk. Kisha palipotoka ukhalifa pakaja mulku, ufalme. Huyu ufalme baada ya makhalifa palianza kuja nani? Matabi, watu ambao hawakumuonaga mtume ndio wanaitwa tabi, lakini ni vizazi vya masahaba. Msisikia vizuri? Mnafahamu ya kuwa sahaba wa mwisho ni nani? Amr ibn Tufaili, yeye ndio wa mwisho.
Mtume alisema hapata kaa katika mgongo wa ardhi nafsun, nafsi itafanya zaidi ya miaka 100. Hakuna tena itakaa. Anazungumza kuanzia ile neno langu, hakuna nafsi itafanya miaka 100. Ilikuwa Amr ibn Tufaili alifanya, yani baada ya miaka 100 kwa lile neno, watu wote walikuwa kufa maswahaba isipokuwa yeye. Sasa ile miaka 100 mpaka anakuwa basi. Siku moja akawa anafanya fanya ukarabati katika nyumba yake. Nyumba za zamani mnaziona zilikuwa sakfuhu min arish, zinaezekwa kwa minyangalalo, zile nini za matende zile. Akaanguka pale. Alipoanguka kumbe kuna maji ya moto mle tena, akaangukia mle, famata, akafa. Sahabiyun jalil Amr ibn Tufail. Sawa? Na hapa maskini ya Mungu kuna kijana mmoja aliita. Unajua vijana mwe mnaradi, mnatizama na wenye mnaradi. Alhamdulillah wengi washaka kuja kuniomba msamaha walillahi. Maana ukiniradi wewe unajiamini kwanza. Sio? Ali akasema haijuzu kutoa mawaidha baada ya isha. Nafasi natoa mawaidha baada ya isha barabara ya 9. Tizama nikamwambia haijuzu. Nikamwambia sikiliza. Mtume anasema mami nafsi, hakuna nafsi. Haya maneno aliyasemaga baada ya swala ya Isha, iko anatolea mawaidha. Hakuna nafsi ambayo itakaa ala wajhi al-ardhi, yani kwenye mgongo wa ardhi zaidi ya miaka 100. Kampa kitabu. Umesikia vizuri? Mtu mwingine alikuja akasema huko na unapiga wanafunzi. Nikamwambia shida iko wapi sasa? Haijuzu kupiga binti. Nikamwambia tizama kwenye nini ya taazir kitabu hicho. Mnataka myafanye masomo ya asili na sheria. Masomo yataenda kisheria sheria. Sheria ikikanyagwa unapatiwa pini, sio hauna shida. Lakini hakikisha usimpige mtu zaidi ya fimbo 10, hata mke wako. Ikibidi usiende, usizidishe huko. Ukizidisha Mungu atakubana. Tazir la tazira baada al-ashri, hakuna kumpiga mtu zaidi ya fimbo 10. Mtu yoyote yule, hata akiwa mke wako au mtoto na nini. Umeelewa vizuri? Na msi mnapigana pigana, mnapigania nini? Nampiga mke, unampigia nini? Mwanamke apigwi hivyo. Waislamu wakaja matabiin. Tabiin ndio watu ambao walikuja baada ya maswahaba, yani ni watoto wa maswahaba. Na hawa watu Mtume alisema nyakati zao ni nyakati bora, khairul alquruni qarni, nyakati bora ni hizi zangu, kisha za baadaye ndio hawa maswahaba nani matabiin. Lianna umma almu'minin, mama wa Islam Aisha radhiyallahu anha lahu nadhair kathira min as-sahaba, kwa sababu Aisha ana mitazamo mingi katika maswala, na huwezi kuwa na mtazamo sheria ikakubali isipokuwa uwe na nafasi. Nafasi gani? Nafasi kubwa. Unajua siku zozote zile kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamleta mtume, kuna Umar, kuna vitu alikuwa anatizama, anatoa rai, Mungu anafika anashusha. Mwenyezi Mungu amesema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni makamu Ibrahimu ya musalla. Ni alionyesha ni Umar ibn Khattab. Ndio maana Shia wage wanaswali khalfa maqami Ibrahim, hawasali wani wanajua wana ugomvi na mtu, na ukigongana na sheria itakubana kweli kweli, sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ana mitazamo mingi katika dini kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad, yasaluna nabiyya sallallahu alayhi wasallam an dhalika, walikuwa wanakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu hilo, yani wanapitia kwa Aisha wanamuuliza kuhusu hilo. Kuna mambo yako ndani huwezi kuyajua. Waziri wa dakhilia, mke wako ndo anajua anafanyaga nini, anakuaga na swali inakuwa aje. Hauwezi ukajua kama ana swali usiku, lazima mke wako ndo anajua kama ana swali usiku. Ayul amali afdal, wakamuuliza matendo bora alikuwa na ayul amali afdal, matendo bora au kitendo bora alikuwa anafanya, na kitendo kikija na hadi taarifu kinakuwa ala lumum en general, kinakuwa kimekusanya kila kitu. Maana sio lazima kitendo kije kwenye wingi. Ilmu usuli inasema kitendo kikienda kwenye idafa na kikiwa na hadi taarifu pia Kinakuja kukusanya vitu vyote, au kikiwa na ismul mausuli au ismul ishara kinakusanya vitu vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, yule ambaye wale ambao watawafisha waume. Ili neno wale ambao haikuchagua, ni wanawake wote wakifisha waume sawa, wale wanawake walishakutana na waume zao au hawajakutana, lazima wakae. Umenielewa vizuri? Lazima wakae. Kuna watu wanauliza mume yuko Ulaya, mwanamke yuko hapa, mume amekufa, atakaye atakaa eda. Mwanamke mwenye akae eda ni mwanamke aliyopewa talaka hajakutana na mume wake. Qala ta'ala ya ladhina amanu idha talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ndio muamini Allah, mkiwapa talaka wanawake kabla mjagusa, hakuna eda ambayo watakaa. Mmenisikia vizuri? Kuna watu wanachanganya eda zika mbili. Kuna eda almutawaffa anha zawjuha, eda ya mtu ambaye aliyomkosa mwanamume mke aliyemkosa mume wake, na kuna eda ya kumpa mtu talaka. Ni eda mbili tofauti. Ya kumpa mtu talaka ni miezi 3 au hali za kike tatu. Ya mtu aliyofiliwa ina ni ngapi?
Miezi 4 na siku 10.
Miezi 4 na siku 10. Ukisema hivyo katika ilmu al-fiqh umekosea. Ni miezi 4 na siku 10. Kama ana mimba mwanamke mpaka siku atajifungua. Ina maana ukifa uko na umeshaweka mimba kwa mke wako ya wiki moja, eda yake ni siku atajifungua. Pako sawa?
Pako sawa.
Haya, umekufa mwanamke anabakiza wiki moja ya kujifungua, hiyo eda inakuwaje?
Kila tukuza tuendelee na kuishi.
Naam, mmepata hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wa ayul amali ahabbu, matendo mazuri anayoyapenda Mtume Muhammad. Hadha yadullu ala hirsihim wa hirsi salaf ala alfadail. Hii ni dalili ya kuonesha kuwa maswahaba walikuwa na pupa. Pupa ina mbili, hirsun madhmum wa hirsun mamduh. Pupa nzuri na pupa mbaya. Sawa? Pupa nzuri na pupa mbaya. Pupa mbaya ni pupa ya kutaka kunyonga, kufanya nini ili upate tu. Hizo ni pupa mbaya. Nakumbuka madhambi yalizaliwa na wamama ngapi? Madhambi yote wanaitaga ummahatu dhunub, yalizaliwaga na matatu tu, yamepatikana katika kitabu Al-Fawaid cha Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ni matatu tu ndio yalizaga madhambi yote duniani. La kwanza pupa. Pupa ndio inafanyaga watu wamenyane, watu wafanye nini. Kuna wengine nitaua, nitanyonga, nitafanya nipate. Sawa. Dalili iko wapi? Hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulki la yabla. Ibilisi wakati anamwambia Adam, alimwambia nikuoneshe mti ambao kila tunda lake utaishi milele na utapata ufalme usiokuwa na mwisho. Mnaona matatizo? Akenda akala lile tunda, matokeo tukafika duniani. Sawa? Ilikuwa tatizo ni pupa.
Pupa
Na dhambi nyingine ambayo ilikuwa ni kiburi. Idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara.
ni Adam.
Alifanya kiburi. Alifanya kiburi. Kiburi ndio kinazaa kila kitu. Kisha dhambi ya tatu nini? Hasad, husda. Husda. Unakaa na husda utakufa kweli kweli. Husda unatamani mtu aishiwe na ile hali hutopata kitu. Husda hizi. Na ugomvi wa binadamu na nyoka mnajua nini? Nini? Ni kwa sababu hana miguu nyoka. Kwa nini wanatembea na miguu? Na hayo aliyozungumza Ibn Abdul Fida katika Qasasul Anbiya, Ibilisi wakati aliingia, wakati alishalaniwa anataka kuteremka, alipita kama nyoka. Wallahu ta'ala, msiniombi dalili, mimi nimenukulu tarikhi. Ndugu zangu, haya ndio madhambi matatu yaletaga madhambi yote ya dunia. Haya ndio madhambi matatu yaletaga madhambi yote ya dunia. Niambie dhambi haikupitaga mawe matatu. Ipo moja tu yenye unaweza ukajiwaza unipe haikupita. Ipo.
Ha? Wanaendaga kufanya nini? Ima kuwaroga waume zao au kutafuta mali. Hiyo inaitwa
Pupa.
Wachezaji wanaenda mipira wanafanya nini? Dhulma imo kwenye kiburi. Sawa, wao nijui mimi ni mtu mbaya, anajiita kwanza mbaya, mimi ni mwenda wazimu, mimi sijui watu ni aje.